Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam ametufundisha kaifa nad'u Allah bismillahil aziz mara mbili katika Qur'an. Mara ya kwanza pale alipotuombea sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabii Ibrahim ana dua ambayo ametuombea sisi wafuasi na ummati Muhammadin salawatu rabbi wa salamu alayhi, kwa shafaka yake na huruma ya Nabii Ibrahim alayhi salam kwetu sisi. Katika sura al-Baqara Allah akatufundisha dua ya Nabii Ibrahim, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Hadha dua min nabiyina Ibrahim alayhi salam, kutuombea ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kaomba kwa Mola wake kwamba atutumilizie mtume na mjumbe ambaye atakuja kutufundisha aya za Allah azza wa jalla, atakuja kutuletea mambo mazuri, atakuja kutufundisha hikma ya Allah subhanahu ambayo ni sunna ya mtume alayhi salatu wasalam. Wayuzakihim, na miongoni mwa nyadhifa na kazi za mjumbe huyu katika maombi ya Nabii Ibrahim alayhi salam, atakuja kututakasa. Wayuzakihim, watumilie mjumbe ambaye atakwenda kuwafundisha kitabu chako, atakwenda kuwasomea aya zako, atakwenda kuwafundisha sunna, na atakwenda kuwatakasa wawe ni watu wasafi, wawe ni waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka anta al-azizul hakim. Allahu akbar. Hadha du'a khalis min nabiyina Ibrahim alayhi salam, da'ahu bi ikhlasihi wa da'ahu biqalbihi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Na Allah kaipokea dua hii, ndio akatutumilizia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye amekuja kuifanya hii kazi vile vile alivyotaja Nabii Ibrahim alayhi salam. Fajaa nabiyuna Muhammadun rasulu ar-rasul al-bashir an-nadhir salawatu rabbi wa salamu alayhi, yatlu alayhim ayatihi wa yuallimuhum al-kitab wal-hikma wa yuzakkihim, kama alivyoomba Nabii Ibrahim alayhi salam. Na tafsiri aya hii imekwisha kutangulia katika surat Al-Baqara masiku ya nyuma katika jalsa za tafsiri. Dua ya pili ya Nabii Ibrahim alayhi salam katika Qur'an ni ile na yale maombi aliyoomba Nabii Ibrahim katika sura Al-Mumtahina. Qala alayhi salatu wasalam, na haya ni maneno ya Allah azza wa jalla ala lisani Nabii Ibrahim alayhi salam. Qad kanat lakum, mwanzo wake wa maneno haya, qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u ila yawm al-qiyamah wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna lak wama amliku laka min Allahi min shay rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Tuko pamoja ikhwan. Hadha dua min nabiyina Ibrahim alayhi salam. Katufundisha namna gani kaifa nad'u Allah bi asma'ihi al-husna, kaifa nad'u Allah bismihi al-aziz al-hakim. Vipi tunamuomba? Tunamuomba kwa mujibu wa haya ambayo ameomba Nabii Ibrahim alayhi salam. Amejiegemeza kwa Mola wake kama alivyojegemeza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua ya Ibn Abbas, Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu. Nabii Ibrahim asema rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahu akbar. Angalia munasaba na tawafuq baina du'ai. Thumma qala rabbana la taj'alna fitna lilladhina kafaru. Ewe Mola, baada ya kuwa tumejiegemeza kwako na tumerudi kwako na tukaamini na tukaitakidi kwa yakini kwamba kwako ndio marejeo, ya Rabbi la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru, usitufitinishe na wale makafiri, usitufitinishe na walio makafiri.
Waghfir lana rabbana, na tusamehe madhambi yetu ewe Mola. Innaka, angalia maneno haya ambayo ameyataja na angalia majina ya Allah azza wa jalla aliyoyatumia na munasaba wake. Kataja alaika tawakkalna, akataja ilaika anabna, akataja ilaika almasir, akaomba rabbana la taj'alna fitna lilladhina kafaru, akaomba maghfira, akatumia jina la majina mawili ya Allah azza wa jalla, innaka antal azizul hakim. Tunafundishwa kaifa nad'u Allah bi asma'ihi alhusna. Majina ya Allah azza wa jalla yanayonasibu dua hii iliyoomba na Nabii Ibrahim ni haya majina mawili, jina la al-Izza na jina la al-Aziz iliyo na sifa ya al-Izza, na jina la al-Hakim inayobeba sifa ya al-Hikma. Wewe labda kwa akili yako ungesema kwa vile aliomba kusema waghfir lana rabbana, ilikuwa jina hapa aseme innaka antal ghafurur rahim. Wewe unafikiria hivyo, lakini la, majina yaliyonasib dua hii iliyoombwa ni majina haya mawili ya al-Aziz al-Hakim. Lianna hadha al-Aziz bi'izzatihi ndiye anayetegemewa, hadha al-Aziz bi'izzatihi ndio watu wanarudi kwake, hadha al-Aziz bi'izzatihi wa hikmatihi ndio mambo yote na vitu vyote vinarudi kwake. Hadha al-Aziz bi'izzatihi ndio anaye wahifadhi na kuwalinda Waislamu kutokamana na fitna za makafiri. Ndio asli ya Nabii Ibrahim kuomba dua hii, akamaliza na majina haya matukufu ya Allah subhanahu. Li'annahu la yahfaz wala yasun wala yadfa 'anil mu'minina sharra al-kuffar wa fitnata al-kafara wad-dallin wal-mu'anidin illa man illa al-aziz. Hakuna anayerudisha na anayekinga na anayezuia fitna na shari na inadi na maovu na mabaya ya walio makafiri na mushrikina illa man ittasafa bil izza, isipokuwa yule anayesifika kwa sifa ya izza. Ndio maana yakaingia majina haya mawili ya al-Azizu al-Hakim. Na kadhalika maombi ya maghfira yameshikana na majina ya al-Azizu al-Hakim, lianna Allah azza wa jalla idha ghafara fa innahu yaghfiru wa ya'fu an izzatin wa qudrah. Allah anaposamehe humsamehe mja wake kutokamana na uwezo wa kwamba alikuwa aweza kumwadhibu. Alikuwa Allah azza wa jalla ana uwezo, ana nguvu ya kumkamata mwanadamu huyu aliyekosea, akamwambia nitakuadhibu. Lakinahu tabaraka wa taala bimashiatihi wa rahmatihi wa fadlihi wa judihi wa karamihi ya'fu anhu wa yaghfiru lah. Allah azza wa jalla humsamehe na akamfutia madhambi yake. Fahadha al'afu wa hadhihi al-maghfira an izzatin wa quwwa, haya ni maghfira inayotokamana na izza na nguvu. Wanadamu, wala hatufanyi mukarana, lakini nawaelezeni ili mpate kufahamu. Mwanadamu wakati mwingine aweza kumsamehe mwanadamu mwenziwe aliyemkosea ni kwa sababu hana nguvu ya kulipiza. Aweza mtu mwenye nguvu, aweza mtu mwenye sulta, mwenye power, mwenye uwezo akaja akakukosea, akakudhulumu kwa maneno, kwa vitendo, kwa kuonesha madhila. Na wewe mwanadamu, wewe uliokosewa, usiwe na nguvu ya kumfanya jambo lolote. Imebidi ufanyaje? Utasema basi mimi nishamsamehe, nitafanyaje? Sababu huna nguvu, huna kitu cha kufanya. Fahadha huwa alhalu alwahid albaqi, njia ya pekee iliyobakia, huna nyingine ni kumsamehe. Allah azza wa jalla hasamehe hivyo. Allah subhanahu tabaraka wa taala al-aziz al-hakim ya'fu, lakin afuhu tabaraka wa taala an madha? An izza. Allah usamehe, lakini msamaha wake ni kutokamana na izza ya kuwa ana nguvu tabaraka wa taala ya kumpatiliza huyu mwanadamu na kumchukulia hatua yule aliyekosea, lakinahu yafu subhanahu. Hiyo ndio izza ya Allah tabaraka wa taala pindi anapomsamehe mja wake.